Pamoja ni kwamba polisi katika kaunti ya Murang'a wameanzisha uchunguzi kuhusiana na kisa ambapo watu sita wa familia moja waliteketea hadi kufa baada ya watu wasiojulikana kuwasha moto na kuchoma nyumba walimokuwa katika kijiji cha Mekenji, eneo bunge la Kandara. Afisa mkuu wa polisi katika kaunti ya Murang'a Ali Nuno amesema mshukiwa mmoja tayari amekamatwa na anawasaidia polisi na habari kubaini kiini cha tukio hilo. Mwanahabari wetu Yusuf Fara anatukunjulia jamvi la taarifa hizi.
Mjane kwa jina Mary Wangui Njoroge mwenye umri wa miaka 60, wanawe watatu Cecilia Gathoni mwenye umri wa miaka 30, Lucy Mumbi miaka 18, Margaret Wanja 15, wajukuu wawili Jacqueline Wambui miaka 7 na Alvin Kiari miaka 3 waliteketea kiasi cha kutotambulika baada ya nyumba walimokuwa wakilala kuchomwa moto na watu wasiojulikana.
We have secured the presence of the Homicide Department from the Director of Criminal Investigations. We have solicited for the services of the fire team from Murang'a and the National Disaster Team.
Mkuu wa polisi kaunti ya Murang'a Ali Nuno amesema kiini cha tukio hilo bado hakijabainishwa, japo uchunguzi wa mwanzo unaonyesha mzozo wa kinyumbani.
And there has been issues of land dispute and wrangles within the family. We cannot say it is arson, we cannot say it is murder. Investigations are in a very preliminary stage.
Amesema mshukiwa mmoja Alice Nyambura ambaye ni dadake Mary Wangui anazuiliwa na polisi. Uchunguzi wa mwanzo umebaini kuwa mhusika alifunga nyumba hiyo na nje kabla ya kuimwagia mafuta ya petroli na kuiwasha moto mwendo wa saa 7 usiku.
Tuliona moto ni nyingi sana na hakuna mtu sahi alikuwa akiongea kwa nyumba. Tukaona sasa hawa watu hawapo, wamesha kuba. Wale walikuja walikuwa hapa, hakuna kitu walikuwa nao ya kupoeza hiyo moto, na ulikuwa moto kali sana, ilikuwa juu sana.
Kulingana na Ndung'u wa Kahungu, mshukiwa alikuwa na mzozo ambapo alidai simu yake ilikuwa imeibiwa na wanawe mwathiriwa, swala ambalo lilisababisha ugomvi ambao ulisuluhishwa katika kituo cha polisi cha Kabati.
Badala ya kuchukua sheria kwa mikono, ama pengine uone uchome ndugu yako, mmevutania kitu kidogo, heri tu muache utembee na barabara tu, utabarikiwa mbele.
Jirani mwingine Margaret Magiri alisimulia njama ya kumaliza familia hiyo, kwani mshukiwa amekuwa na mienendo isiyo ya kawaida na kisha kutoa bidhaa zake ndani ya nyumba hiyo kabla ya shambulizi hilo.
Hiyo ni mbaya sana, kwa sababu simu na moyo wa watu sita, hiyo ni kitu kidogo sana.
Mwenye amebaki kwa hii familia ambaye hakuchomeka na watoto wake hawakuchomeka na vitu zake ziko nje, akashindwa vyenye alitoa vitu zake nje kabla ya kuokoa uhai wa mtu, akaamua kuokoa vitu yake.
Jamaa ya familia hiyo Rebecca Wambui alithibitisha kuwepo kwa mzozo kwenye familia hiyo kwa muda mrefu, huku akikashifu kisa hicho. Alitoa wito kwa polisi kukamilisha uchunguzi haraka iwezekanavyo na kuwachukulia hatua za kisheria wahusika. Yusuf Fara,